Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine. Kabla hakijagundulika kirusi kipya cha ukimwi, vilikuwa vikitambulika virusi vya ukimwi aina mbili: kirusi cha ukimwi aina ya kwanza na kirusi cha ukimwi aina ya pili. Kirusi aina ya kwanza ni hatari zaidi ya kirusi aina ya pili. Pia kirusi aina ya pili hakijasambaa zaidi duniani ukilinganisha na kirusi aina ya kwanza ambacho kimesambaa sana duniani. Asilimia kubwa ya wagonjwa wanaogundulika kuwa na maambukizo ya virusi vya ukimwi hukutwa na kirusi aina ya kwanza, japo wapo baadhi hukutwa na aina zote mbili za virusi. Mgonjwa mwenye aina moja ya kirusi anaweza pia kuambukizwa aina nyingine ya kirusi endapo ataendelea na ngono zisizo salama. Kuwa na aina zote mbili za virusi ni hatari zaidi kuliko kuwa na aina moja tu ya kirusi. Hivi sasa wanasayansi wamegundua aina mpya ya kirusi cha ukimwi. Na huu ndio ukweli kuhusu kirusi hicho cha ukimwi kutoka katika chapisho la kisayansi lililochapishwa tarehe 2 Februari mwaka 2022 kuhusu kirusi hicho. Kirusi hicho kimepewa jina la VB. VB ikiwa ina maana ya Virulent Subtype B, wakimaanisha kirusi kikali zaidi aina B. Kirusi hiki kimeonekana kuwa kikali zaidi kulinganisha na aina nyingine za virusi zilizogunduliwa awali. Hupunguza kinga ya mwili kwa kasi zaidi. Kawaida ya virusi vya ukimwi ni kushambulia kinga ya mwili. Kirusi hiki cha VB kina uwezo wa kushambulia kinga ya mwili kwa kasi zaidi ya mara mbili kuliko virusi vya kawaida. Hii inamaanisha kuwa mtu anayepata aina hii ya kirusi hupoteza kinga ya mwili na kushambuliwa na magonjwa nyemelezi kwa wepesi zaidi. Kwa mtu mwenye umri wa miaka zaidi ya 30, inakadiriwa kuchukua miezi 9 kuonyesha dalili za ugonjwa toka alipoambukizwa, ukilinganisha na virusi vingine ambavyo huweza kuchukua mwaka mmoja hadi miwili. Kiwango kikubwa cha virusi kwenye damu. Kwa aina hii mpya ya kirusi ukilinganisha na aina nyingine za virusi, kirusi cha VB hujirundika kwenye damu mara 3.5 mpaka 5.5 zaidi ya virusi vya kawaida. Husambaa kwa kasi zaidi. Kirusi hiki kipya kutokana na wingi wake kwenye damu ni sababu ya kuwa na kasi zaidi ya kusambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Matibabu ya kirusi hiki ni yale yale ya virusi vya kawaida. Jambo jema ni kwamba kirusi hiki kipya hakijaathiri matumizi ya dawa za ARV zinazotumika kufubaza virusi vya ukimwi. Hakuna utafiti wowote ulioonyesha kushindwa kwa dawa za ukimwi kwa kirusi hiki kipya. Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.